Habari, karibu kwenye hii tutorial ambayo imetayarishwa na Sudo Respo Solutions ambayo ni kampuni inayodeal na mambo ya IT, lakini vile vile ina provide tutorials ambazo zitakuwa zina provide information au kushare information na kujaribu kuangalia nyadhifa mbalimbali kama mambo ya afya, mambo ya lugha, lakini vile vile jinsi ya kujifunza mambo mbalimbali kwenye IT. So this one is an English tutorial. Hii ni tutorial ya English ambayo tutakuwa tunaangalia a dialogue au mazungumzo ambayo yatakuwa yamefanyika ndani ya restaurant au unaweza kusema mgahawa, na itakuwa inahusisha watu watatu, ambayo kuna mtu wa kwanza tumempa jina Rise na mtu mwingine tumempa jina Benefit, lakini kuna mtu wa tatu ambaye ni waiter, ambao ndio yule mhudumu ambaye atakuwa anawahudumia pale. Majina ya Rise na Benefit tumechagua tu, actually ni maneno ya Kizungu. Ukiangalia Rise ni kama tuseme kupanda like, au kama ni jua tunasema kwamba jua limechomoza, vitu kama hivyo, lakini Benefit ni kama tuseme faida. Alright, kwa hiyo ni majina ambayo tumejaribu kuchukua kuangalia kwamba yatafit vipi. So twende straight na kuanza tutorial yetu hii na kuanza kujifunza kupitia hii dialogue au mazungumzo haya. Tunaweza kuwa tunajifunza vitu mbalimbali, kuangalia labda jinsi gani unaweza ukawasiliana na waiter au ule mhudumu ndani ya restaurant. Okay. So hii tutorial inahusiana nini haswa? Kwa nini tunafanya hii tutorial? Tunafanya hii tutorial au hizi short videos ni kwamba kujaribu kushare yani kupeana maarifa mbalimbali, lakini also kuweza kujifunza pamoja, lakini vile vile tuweze kufanya kazi pamoja. Kama labda kuna project yoyote ambayo inahitaji kuchangia chochote, unaweza mkatu contact sisi Sudo Respo Solutions, I mean, Sudo Respo Solutions, na tukaweza ku cooperate na kufanya kazi. Okay. So ndani ya hii short video kutakuwa kuna vitu gani ambavyo tutakuwa tunaongelea. First of all, tutakuwa tunaangalia hayo mazungumzo na tafsiri yake. The dialogue katika hawa watu watatu ambao tumesema ni mhudumu, alafu kuna mtu wa kwanza anaitwa Rise na mwingine anaitwa Benefit. Kwa tutakuwa tunaangalia kwamba mazungumzo yao yalikuwa yako vipi. Lakini vile vile tutakuwa tunaangalia vocabularies, yani kama maneno ambayo yametumika katika hii sehemu husika ambayo ni restaurant au mgahawa, na kujaribu kuangalia kwamba tunaweza tukajifunza maneno gani mapya ya Kiingereza ili tuweze kujifunza zaidi na kuangalia ule mpangilio mzima wa maneno uko vipi. Then baadaye tutafanya conclusion, kuangalia kwamba ni vitu gani ambavyo tumevigusia, then tutakuwa tumemaliza kwa mfumo huo. Alright, so let's start. So tunasema kwamba the dialogue is about two friends who go at a restaurant and have their lunch in the restaurant. So hapa basically nimeweka tafsiri ya hicho ambacho nimeandika hapo juu kwamba the dialogue is about two friends who go at a restaurant and have their lunch in the restaurant. So tafsiri yake ni kwamba mazungumzo haya ni ya marafiki wawili ambao wameenda kwenye mgahawa na kupata chakula cha mchana ndani ya mgahawa. Kwa hiyo hii dialogue itakuwa inahusiana na jambo hilo. Alright. So tuangalie kwamba mazungumzo yalikuwa vipi ndani ya hiyo restaurant. Rise alisemaje? Rise alisema, "Hey Benefit, I'm hungry. Can we go eat at a restaurant?" Tafsiri yake ni Benefit, nina njaa. Tunaweza kwenda kula kwenye mgahawa? Benefit akajibu, "Okay, let us go at the fresh food restaurant." Sawa, twende kwenye mgahawa wa fresh food, right? Kwa hapa kidogo tuangalie vitu mbalimbali ambavyo vimeongelewa hapa. Cha kwanza tunasema kwamba I'm hungry, yani nina njaa. Kwa hiyo huyu Rise alikuwa anajaribu kumwambia mwenzake kwamba ana njaa, kwamba waende kwenye restaurant. Kwa hiyo ukisema I'm hungry, basically unajaribu kusema kwamba nina njaa. So akasema tena, can we go eat at a restaurant? Tunaweza kwenda kula kwenye mgahawa. So tunaona kwamba restaurant Basically ni mgahawa, lakini swala zima la kwenda ni go na kula ni eat. Okay, kwa hiyo hapa tumeangalia, tumepata maneno ambayo yana neno moja la Kiingereza na tafsiri yake. Na tuangalie jinsi gani Benefit alijibu. Akasema okay, let us go at the fresh food restaurant. Akasema okay, yani sawa, twende kwenye mgahawa wa fresh food. Okay, kwa hiyo unaweza kusema fresh food restaurant au ukasema tu mgahawa wa fresh food. Okay, kwa hiyo hapa tumeshaona maneno mawili matatu ambayo tumejifunza. Tumeangalia eat, tumeangalia go, tumeangalia hungry. Na jinsi gani unaweza kusema kwamba una njaa, unasema I am hungry, right? Kwa hiyo hapa basically ni I am hungry. Lakini also tumeona kwamba restaurant ni mgahawa na go ni kwenda, right? Okay, so tuangalie walipofika ndani ya restaurant ilikuwaje. Waiter akasema kwamba good afternoon gentlemen, here is the menu for today. Kwa hiyo waiter au yule mhudumu akasema mchana mwema mabwana, hii ndo menu ya leo. Alright. Kwa hiyo tumeona tumejifunza neno lingine hapa kwamba gentleman ni mabwana. Ukiangalia kwamba kuna gentleman ambaye ni mmoja, panakuwa kuna a hapa, lakini ikiwa gentleman yenye e tunasema kwamba ni mabwana, yani wingi, right? Ndio maana hata kwenye harusi au kwenye shughuli mbalimbali unakuta wanasema mabibi na mabwana, right? Mabibi ndo ile ladies, alafu mabwana ndo wale gentlemen. Okay, so tuangalie kitu kingine hapa. Tuangalie jinsi gani Rice na Benefit walimjibu huyu waiter. Wakasema can I, huyu Rice aliagiza moja kwa moja akasema can I get rice with beef stew please, right? Naweza pata wali na nyama tafadhali. Maana kwa hapa tunajifunza kwamba rice ni wali, alafu beef stew ni kama ile mchuzi wa nyama, right? Ambao umerostiwa na vitu kama hivyo. So vile vile please ni kama kusema tafadhali. Kwa hiyo hapa tumejifunza maneno mawili matatu. Kwamba kuna rice, kuna beef na kuna stew. I mean rice na beef stew, kwamba beef stew ni ule mchuzi wa nyama na rice ni wali. Okay, tuangalie kwamba Benefit aliagiza nini. Alisema I would like to have roasted bananas please. Mimi napenda nipate ndizi roasti. Right? Kwa unaona kwamba roasted au roast basically ni masuala yale kama ni ndizi au kama ni nyama ambayo imeungwa kwa mfumo wa roast. Kwa hiyo kwa kizungu tunasema roasted, right? Yeah. So hapo ndo tumejifunza maneno mawili matatu kwenye hii dialogue. Tuendelee na dialogue yetu. Tuendelee kwenye the other part hapa. Waiter akaenda akachukua kile chakula na akawa amekirudisha, ndo akasema here are your meals, chakula chenu hichi hapa, right? Kwa hiyo meal nayo tunajifunza kwamba meal ni kama tuseme mlo, lakini hapa nimetumia neno chakula. Basically chakula ni food. Kwa hiyo yule waiter angeweza kusema here are your foods, lakini isinge balance vizuri, lakini akisema here are your meals, yani hii hapa ndo milo yenu, lakini nimeona basically ni kitu chakula. Kwa hiyo meals ni mlo, au unaweza kusema kama ni mlo zaidi ya mmoja, sijui kama kwa Kiswahili inakuwa ni milo au ni vipi, right? Then tuangalie kwamba walijibu nini Rice and Benefit walipoambiwa chakula chao ni hichi hapa, wakasema thank you, asante. Then Benefit wakati anakula kile chakula akasema the food is delicious, chakula ni kitamu. Kwa hiyo tunaona kwamba ukitaka kusema kwamba chakula ni kitamu unaweza kusema kwamba the food is delicious, yani kwamba kina ladha nzuri. Unaona kwamba hapa spelling zake zimekaa hivyo delicious, right? Kwa hiyo inajaribu kusema kwamba chakula ni kitamu, au kama ni kitu chochote ambacho labda ni chakuliwa, mara nyingi unaweza kutumia delicious kama umekipenda, kama ni kitamu. Then Rice akasemaje? Rice akasema we should come here next time, tuje tena hapa siku nyingine au siku ingine. Basically ni siku nyingine. Some spelling errors hapo, right? So unaona kwamba hapa Rice Akamwambia mwenzake kwamba we should come here next time, tuje hapa siku nyingine au mara nyingine. Basically next time inakuwa ni mara nyingine, lakini kwenye kutafsiri hapa nimeweka simply siku nyingine. Okay, so hapa tumejifunza delicious, neno delicious, tumejifunza meals, vitu kama hivyo. Okay. Then waiter akawa amerudi akasema, was the food delicious? Chakula kilikuwa kitamu? Rice and Benefit wakajibuje? Wakasema yes, it was delicious. Thank you. Can we have the bill please? Wakajibu ndio, kilikuwa kitamu. Asante. Tunaweza pata bili tafadhali? Kwa hiyo walipokuwa wanaomba ile bill wakasema can we have the bill? Kwa hiyo tunaona utumiaji wa can mara nyingi unaendana sambamba na mambo ya je, tunaweza tukapata kitu fulani, kwa sababu can, ukisema I can ni maana yake ninaweza. So basically hapa unaposema can we, je, yani kama unasema je tunaweza, kama unaweka katika mfumo wa swali. Alright, then tunaangalia waiter akasema yes, here is the bill. Ndio, hii hapa bili. Kwa hiyo akawa amewapa ile bill. Rice akajibuje? Akasema here is the money and keep change. Hii hapa pesa na change ni yako. Kwa hiyo kama alimpa ile change iliyobaki akamwambia waiter, kwa huduma nzuri ambayo umetupa, basi change unaweza ukakaa nayo, yani hiyo ni yako kama zawadi kwa kutoa huduma nzuri. Right? Kwa hiyo hapa tunajifunza kitu kingine kwamba money ni pesa, na change, ile change ambayo ina mtu umempa pesa, umenunua kitu au umelipia kitu, pesa ambayo anakurudishia inaitwa change, lakini vile vile katika Kiswahili ipo katika mfumo ule ule wa change. Alright. So tunakuta kwamba hapa tumejifunza change, tumejifunza money na vitu kama hivyo. Right. So basically that is tutorial ambayo tumeifanya na tumejaribu kuangalia maneno mbalimbali, na actually hizi tutorial haziishi hapa. Kuna tutorial zingine za IT, kuna tutorial zingine za kujifunza jinsi ya kutumia Microsoft Office, kujifunza program mbalimbali, jinsi ya kutumia mtandao, kutumia internet na vitu mbalimbali ambazo zitakuwa zinakuwa uploaded kwenye this center au zitakuwa zinapatikana pale unapozihitaji. For example, labda kama unataka a CD, a copy ya hizi tutorials unaweza vile vile ukapata. Right. So kwa kifupi nasema shukrani sana. Please subscribe, na vile vile unaweza ukashare, unaweza ukalike kama umeipenda. Vile vile unaweza ukacomment kwamba kitu gani ungependa kwamba tuweze kuongeza katika hizi English tutorials na vitu kama hivyo. Asante sana.